Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam inatarajia kutoa hukumu ya rufaa ya Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini. Baada ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza hoja za pande zote mbili, amesema kuwa hukumu hiyo itatolewa siku ya kesho saa 7 mchana. Mbowe na Esther Matiko walifutiwa dhamana yao mnamo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2018 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kile kilichodaiwa kuwa wamekiuka masharti ya dhamana. Mbowe kupitia wakili wake walikata rufaa yenye namba 334 katika Mahakama Kuu ili kupinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu ya kufuta dhamana kwa sababu haukujielekeza kwa wadhamini wa Mbowe na Esther Matiko waliosaini bondi kwa ajili ya kuwadhamini watuhumiwa hao. Upande wa jamhuri uliowakilishwa na mawakili waandamizi kadhaa akiwepo Faraja Nchimbi na Paul Kadushi wamewasilisha hoja mbele ya mahakama hiyo, ambapo wamejielekeza kwenye uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwa ulikuwa sahihi na wa kisheria. Freeman Mbowe na Esther Matiko na watu wengine saba wanakabiliwa na mashitaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki pamoja na kufanya uchochezi kati ya Februari 1 na Machi 16 mwaka uliopita. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.